One SK News.
Katika hospitali yetu ya wilaya ya Makandana upo ujenzi ambao unaendelea sasa hivi wa ujenzi wa jengo kubwa la ghorofa moja ambalo linategemea kuwa na wodi za kisasa, lakini pia kuwa na jengo la OPD ambalo litatumika katika kuboresha huduma kwa wananchi wetu. Fedha ambazo tumepata katika eneo hili ni zaidi ya shilingi bilioni 2 na mradi huu kwa sasa upo katika hatua ya kuanza kufanya kujenga kuta, lakini kufanya finishing. Lakini pia katika eneo letu tumeweza kupata fedha zaidi ya kiasi cha shilingi bilioni 2 katika eneo la ujenzi wa vituo vya afya. Fedha hizi tumezipata moja kwa moja kutoka serikali kuu, na vituo vipya ambavyo tumejenga katika eneo letu ni jumla ya vituo vinne na sasa hivi tuna vituo takriban 9. Lakini katika eneo hilo pia halmashauri kupitia mapato yake ndani tumeweza kujenga kituo kimoja, kituo cha Kinyala ambacho kimegharimu zaidi ya shilingi milioni 400, na kituo hiki ninavyoongea wiki ijayo tunategemea kukifungua na kitaanza kutoa huduma. Maeneo mengine ambayo yamejengwa vituo vya afya vipya ni pamoja na kata ya Kimo, Ndanto, Iponjola, lakini tumepata fedha katika kipindi hiki kifupi kiasi cha shilingi bilioni 1 pia kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vipya, ambapo vituo hivi tunaendelea kuvijenga katika maeneo ya kata ya Kiwira lakini na kata ya Masoko. Na kupitia mapato ya ndani katika eneo hilo pia tunajenga vituo vingine vipya kata ya Masebe lakini pamoja na kata ya Malindo. Vituo hivi tayari vimeshaanza, viko katika hatua ya ujenzi wa kuta, lakini tunategemea vitakamilika katika mwaka wa fedha huu na vitaanza kuendelea kutoa huduma. Lakini tulipata fedha zaidi ya shilingi milioni 300 kutoka serikali kuu kupitia programu ya Uviko, ambapo tumeendelea na ujenzi wa jengo, tulijenga jengo la EMD ambalo kwa sasa hivi limekamilika na linatoa huduma, na tumepata vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinasaidia katika kutoa huduma zile za emergency pale inapohitajika na kunapotokea na dharura za namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ndugu wananchi, tumeendelea vile vile kujenga zahanati. Zipo zahanati ambazo ni 40 kwa sasa, tulikuwa na zahanati 32, zimeongezeka zahanati mpya 8 na zahanati hizi zinaendelea kutoa huduma. Na katika eneo hilo tumepokea kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 600 kwa ajili ya kununua vifaa tiba, na tayari vifaa hivyo viko kwenye hatua za mwisho za kununuliwa na baadhi ya maeneo vimeshafika. Na baadhi ya zahanati ambazo tumeanzisha mpya ni pamoja na zahanati ya Ilenge, Kakindu, Kiosa, Kiobo na nyingine takriban zahanati 7 ziko katika ujenzi katika hatua mbalimbali. Katika eneo hili la uboreshaji wa huduma za afya, labda niseme tu yapo mafanikio mengi ambayo yamepatikana, lakini mojawapo ya maeneo ambayo yalikuwa yakitusumbua ni pamoja na eneo la vifo vya wajawazito, ambapo kwa kipindi cha nyuma hapo tulikuwa na takriban ya vifo 60 katika watu 100,000, lakini sasa hivi tuko kwenye tumepungua na kufikia vifo 36 kwa watu 100. Lakini hata vifo vya watoto wachanga tulikuwa na vifo takribani 22 kwa 1000, lakini sasa hivi tumefikia 13 kwa 1000. Kwa hiyo utaona kwamba yapo mafanikio ambayo yanaendelea kutokea kutokana na huduma hizi za afya ambazo zinaendelea kuboreshwa katika maeneo yetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wananchi, katika eneo la elimu pia yapo mafanikio makubwa ambayo yamepatikana. Tumeendelea na ujenzi wa shule mpya ambapo kwenye eneo letu shule takriban 9 zimejengwa katika eneo la elimu sekondari. Na katika eneo hili shule mbili tumepata fedha kutoka serikali kuu ambapo tumejenga shule ya Lupepo lakini pamoja na shule ya Msasani ambazo ni zipya na zina majengo ya kisasa kabisa. Lakini pia tumeweza kujenga kwa kushirikiana na wananchi pamoja na mapato ya ndani. Zipo shule kama Isaka, Kibisi ambapo tumejenga pia shule mpya na tayari tumeshazisajili na zinatoa huduma kwa sasa hivi. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeendelea na programu ya uboreshaji wa shule zetu. Tulikuwa na shule kongwe ya Rungwe ambayo kwa muda mrefu ilikuwa ni shule chakavu, lakini tuliweza kupata fedha zaidi ya shilingi milioni 700 katika uboreshaji wa miundombinu, na shule hiyo sasa hivi ukienda kuiangalia imekuwa ni shule ya kisasa kabisa na inaendelea kutoa huduma ambayo ni bora. Lakini yapo madarasa na mabweni ambayo yameweza kujengwa katika eneo hilo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa eneo hilo kwa sasa hivi tulikuwa na shule 41, lakini kwa sasa kwa ongezeko la shule mpya 9 za sekondari tumeweza kufikia shule takriban 50. Na ukijaribu kuangalia pia kwenye eneo la shule msingi tuliweza kujenga shule mpya chini ya programu ya Boost ambayo tuliweza kupata zaidi ya shilingi milioni 500, na shule hiyo tulishaisajili na inatoa huduma. Na kwenye eneo hilo mafanikio ambayo yamepatikana pia ni pamoja na kuona kwamba ufaulu umeongezeka sana. Kwa mfano katika eneo la kidato cha 4 tumeweza kufikia ufaulu wa takriban asilimia 94.3. Haya ni mafanikio makubwa. Lakini ukienda kidato cha Sita, tumefikia ufaulu wa asilimia 99.9, ni mafanikio makubwa. Lakini ukienda katika eneo la elimu msingi tumeweza kufikia wastani wa ufaulu wa asilimia 94.36. Kazi kubwa inafanyika chini ya serikali ya Mheshimiwa Rais wetu na tuendelee kumpongeza kwa kazi hii kubwa ambayo anaifanya. Lakini katika eneo la mapato ya ndani tuliweza kuongeza makusanyo ya mapato kutoka wastani wa makusanyo ya shilingi bilioni 5.3 ambayo ilikuwa mwaka jana, sasa hivi tupo kwenye bilioni 6.1. Na katika eneo hilo, ili kuendelea kusapoti kazi kubwa ambayo inafanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia halmashauri kupitia mapato haya ndani tuliendelea na kuboresha miundombinu. Mojawapo eneo ambalo tumeboresha ni pamoja na ujenzi wa shule mpya ya Ilenge ambayo inaitwa shule ya Umoja na shule ya Ushirika. Shule hizi tumezisajili na tunategemea katika kipindi cha mwezi Februari zitaanza kutoa huduma. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa ya stendi. Kulikuwa na stendi yetu kubwa katika eneo la mji wetu wa Tukuyu. Stendi hii ilikuwa inaitwa zamani kwa jina la stendi ya Vumbi. Lakini ukienda sasa hivi ile stendi utakuta maboresho makubwa sana ambayo yamefanyika, ikiwa ni pamoja na kuijenga katika kiwango cha paving blocks, lakini pamoja na kuweka taa. Mradi huo tunategemea kuanzia mwezi Februari katikati utakuwa umekamilika na huduma zitakuwa zimeboreka katika lile eneo. Lakini labda niseme tu kwenye eneo la halmashauri ya wilaya ya Rungwe, mojawapo eneo kubwa ambapo tunategemea fedha ni kutokana na shughuli mbalimbali za kilimo ambazo zinaendelea kufanyika. Sisi tunalima mazao mengi ambayo katika eneo la parachichi, lakini ukijaribu kuangalia katika eneo la kakao pia tunalima viazi pamoja na ndizi. Haya ni maeneo ambayo yanatupa wastani wa zaidi ya asilimia 80 ya mapato yetu ya ndani. Sasa katika eneo hili pamoja na programu mbalimbali zinazoendelea, tunaendelea na namna ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunahamasisha ili kuongeza uzalishaji, kwa maana ya wananchi waweze kuongeza uzalishaji. Na katika eneo la kakao kwa mfano, sasa hivi kwenye kata zile zile za Ilima pamoja na kata za Kisiba, lakini ukienda sehemu kama Masukulu, tuna programu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji wa zao la kakao. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa kwa namna ambavyo ametoa support katika eneo la kakao. Na labda tuseme tu baada ya kufunguka barabara kubwa ambayo ilikuwa inakwenda Matwebe Masukulu kule kupitia mradi mkubwa ambao tulipata fedha zaidi ya shilingi milioni 500. Sasa eneo lile kwa sababu ilikuwa na mapori makubwa, na tunategemea sasa kuanza kuhamasisha ulimaji wa kakao ili angalau kuongeza tija katika eneo hilo, lakini kuongeza kipato na baadaye kupata mapato ambayo yataendelea kusaidia kuboresha miradi mbalimbali katika eneo letu. Katika eneo la kahawa kwa mfano, kutokana na kazi kubwa ambayo inaendelea kufanywa na serikali yetu tulikuwa ya ruzuku ambazo zinaendelea kutolewa, tumeweza kuongeza uzalishaji. Ameshasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu, lakini tuseme hata kwa wananchi bei zimeongezeka. Kwa mfano tulikuwa na bei ya shilingi 3500, lakini ukienda sasa kwa kilogramu moja ya kahawa tumefikia bei ya wastani wa shilingi 6000. Sasa haya ni ongezeko kubwa, na sisi kazi yetu tutaendelea kuhamasisha kuona kwamba kazi hiyo nzuri ya Mheshimiwa Rais tunaendelea kuipa uzito. Lakini tuseme kwenye eneo la parachichi kwa mfano, tuna changamoto kubwa ambayo ilikuwa tunayo kwenye eneo letu la halmashauri ya Rungwe, na mojawapo ilikuwa kutokuwa na park house ya uhakika ambayo inaweza kusababisha kufanya packing nzuri ya mazao yetu, kufanya labeling, lakini pia kufanya grading. Kwa hiyo kwenye eneo letu lile, kwa kushirikiana na ofisi yetu ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, lakini kupitia Wizara ya Kilimo, tuliweza kufanya majadiliano na kukubaliana kuanzisha mradi mkubwa wa kujenga park house ya kisasa ambayo ina thamani ya takriban shilingi bilioni 10 ili zao letu la parachichi litakavyokuwa linazalishwa katika wilaya yetu, halmashauri yetu ya Rungwe, tuweze kufanya packing kuanzia pale, tuweze kufanya grading, lakini tufanye labeling litoke likiwa tayari linatambulika zao hili linazalishwa katika eneo la Rungwe. Mradi huo tunategemea utaanza muda wote mkandarasi kuja kuanza kufanya kazi hiyo, kwa sababu tayari kwenye level ya wizara kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa hati na eneo, tumeshakamilisha hilo na tumeshasahihisha hati zile, lakini sasa hivi kinachoendelea kwenye level ya wizara ni kuhakikisha kwamba kufanya mobilization mkandarasi aje site kuanza kazi. Kwa hiyo tunategemea muda wote mradi ule tutaanza kutekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wananchi, labda tuseme pia kwenye eneo ili kuendelea kujenga uchumi kwa wananchi wetu kama halmashauri, kwa sasa hivi tuna mzunguko wa wastani wa zaidi ya shilingi bilioni 2.8 ambazo tunatoa kama mikopo kwa wananchi wetu. Kwenye kipindi cha miaka 3 hii tumeweza kutoa mkopo wa wastani wa shilingi milioni 900 ambao umeenda kunufaisha zaidi ya watu 3,000 katika halmashauri yetu ya wilaya ya Rungwe, na vikundi ambavyo tunavyo ni wastani wa vikundi takriban kama 200 ambavyo viko kwenye maeneo yetu vinajishughulisha na shughuli mbalimbali za uzalishaji. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza na kusaidia wananchi wetu kuhakikisha kwamba yale malengo na lengo la serikali la kuona kwamba Tunaongeza kipato kwa wananchi, lakini kuboresha maisha yao linaendelea kutekelezwa. Labda niseme tu tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na sisi Rungwe tusiwe nyuma katika kutoa shukrani zetu kwa hili ambalo anaendelea kulifanya. Tumeona kwamba tumepata ruzuku kwa watu zaidi ya watu 30,000 ambao wako sasa hivi kwenye mfumo wanaendelea kupata ruzuku, na kazi za kilimo zinaendelea vizuri kwenye eneo letu, lakini na fedha nyingine zote ambazo zinatolewa. Baada ya kusema hayo, niseme tumewasikia na tumewafikia. Asanteni sana.
One SK News.